Mara baada ya mchezo wa Young Africans na Simba kutamatika tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 na Simba kupoteza kwa goli 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulianza majira saa 11 kamili za jioni pale Benjamin Mkapa. Mambo mengi sana yalizungumzwa mara baada ya mchezo huo kumalizika, vitu vingi sana viliongelewa mara baada ya Simba kupoteza katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi watu walikuwa wakisubiri kuona ama kusikia ama hata kutazama nini ambacho atakisema au kukizungumza semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, ambaye yeye huzungumza kwa niaba ya timu, lakini pia kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea, pia kuwapa moyo mashabiki, wadau wa soka, lakini pia wapenzi wa klabu ya Simba. Kuanzia tarehe 20 mchezo ulipotamatika, Ahmed Ally hakuzungumza chochote wala hakusema chochote wala hakuandika chochote kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na watu wengi pia walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa na shauku kubwa kuona semaji anazungumza nini mara baada ya mchezo huo kutamatika. Lakini leo hii tarehe 22 majira haya ya asubuhi, kupitia mtandao wake wa kijamii semaji la CAF Ahmed Ally ameandika machache kuhusiana na Simba Sport, na akiwa ameposti picha ya kikosi cha Simba ambacho kilianza kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans, wakiwa wanaonekana wachezaji wote 11 ambao walianza katika mchezo huo, na picha hiyo iliambatana na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora. Licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wanasimba, tuvumiliane kupitia kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon. Akaposti pale na akaweka kiemoji cha Simba. Hayo ni maandiko machache ambayo ameandika semaji la CAF Ahmed Ally mara baada ya kukaa kimya muda mrefu na watu wakisubiri aseme chochote kuhusiana na mchezo ule mara baada ya kutamatika. Lakini kwenye comment watu pia hawakubaki nyuma, wakaandika maoni yao mara baada ya kile ambacho semaji amekiandika kuhusiana na klabu ya Simba. Huyu akiandika kwamba kispika kimetoka kwa fundi sasa, tangu juzi tumerefresh sana simu kaka. Huyu mwingine akisema kaka, bora wewe uko Insta, sisi mtaani tunaulizwa, kwa hiyo lili ni goli au sio goli? Sawa, hizo ni comment na maoni ya watu mara baada ya semaji kuandika hicho. Lakini pia huyu anasema mlikuwa mnasubiri posti ya Ali, mko wapi? Huyu anasema hakuna cha kuvumilia hapa, umeanza kutupanga tena. Sawa. Lakini K Mziwanda yeye akisema sasa, K Mziwanda yeye akiandika sawa, sasa ndo uzimie masaa 72 jamani, watu wana wasiwasi na semaji lao, viva Simba nguvu moja. Lakini huyu anaandika nilikuwa nangoja kuona utakuja na sound gani, maana hujawahi ishiwa. Nimesikia kuna kombe la muungano na Yanga haishiriki, basi mkibeba hilo walikupe ukae nalo kwanza wiki nyumbani ndio uwapelekee. Sawa, hizo ni comment za baadhi ya wadau wa soka, huyu akisema kwamba hatimaye semaji limefufuka. Lakini Chicharito naye hakuwa nyuma, aliandika kumbe upo. Sawa. Huyu akisema mashine ya kuongea imeamka, kwa mara ya mwisho tunauliza lile la Aziz Ki ni goli au sio goli, na barua yetu ilikuwa inakuhusu nini wewe? Ni maoni mbalimbali ya wadau wa soka, huyu akisema wacha tusubiri. Sawa. Hiyo yote imetokana na mara baada ya semaji kuandika kuhusiana na mchezo kutamatika, lakini pia kuhusiana na klabu ya Simba kwa matokeo ambayo yalitokea, kufungwa mara mbili ama kufungwa nje ndani na majirani zao au watani zao Young Africans. Hiki ndicho ambacho kimejiri, na watu wengi walikuwa wakisubiri sana kuona Ahmed Ally yeye ataandika nini, kwa sababu mara baada ya mchezo huo tulishindwa pia kumpata ama kuzungumza naye ama kusikia chochote kutoka kwake kutokana na mchezo ulivyotamatika, kupoteza mchezo ule wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia kumbuka kwenye comment ambayo nimesoma kuna mtu amesema kwamba amesikia kuna kombe la muungano. Ni kweli Simba wanakwenda visiwani Zanzibar kushiriki kombe la muungano, na jana tuliona barua ya TFF ikiwa imeainisha Simba na Azam FC kutoka Tanzania zitakwenda kushiriki kombe hilo la muungano ambalo tayari ratiba imetoka na Na kwenda kukueleza hapa nani anakutana na Simba kwenye mchezo wa kwanza wa nusu fainali. Simba yeye atacheza dhidi ya KVZ ya kule visiwani Zanzibar, lakini Azam FC yeye atacheza na KMKM. Mshindi kati ya Simba na KVZ atakutana na mshindi kati ya Azam FC na KMKM. Kwa hiyo Simba sasa inaelekea visiwani Zanzibar, bado hatujafahamu ni saa ngapi, muda gani, lakini wao ni moja ya timu ambazo tunakwenda kushiriki kombe hilo la Muungano. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media.